Ni akina baba. Nyinyi sisi mara nyingi mambo ya kula kula, si ndio? Mambo ya chakula mnajua sana. Lakini ukifika nyumbani ukimwelezea baba, baba wengine hawaelewi mapema. Anasema hayo ni mambo yako tu umejitungia mwenyewe. Kumbe nesi alifanyaje? Alikuambia. Kwa hiyo tunatamani wakati mwingine tuwe na wababa ili na hii elimu na wao wapate. Ili ukienda nyumbani kusema mtoto anatakiwa ale yai, baba haya anaelewa kwa urahisi. Vyakula vya nafaka, mizizi na ndizi mbichi. Hili ni kundi la ngapi jamani? La kwanza. Na hapa tumeleta baadhi ya vyakula ambavyo vinapatikana kwenye kundi la ngapi? La kwanza. Hapa kuna ngano, kuna mahindi, kuna ulezi, kuna mahindi meupe, kuna mchele, kuna nini? Kuna viazi. Tupo hapo jamani? Mtu akila hili kundi la kwanza hili hapa, kazi yake ni kuupa mwili nguvu. Sawa? Kwa hiyo mtoto wako awe anacheza vizuri, awe na nguvu ya kukimbia kimbia, lazima ale kundi la ngapi? La kwanza. Kuna kunde, kuna dagaa, kuna mayai, lakini pia kuna maziwa yako kwenye kundi la ngapi? La pili. Sawa eh? Mtu akila hivi vyakula hivi hapa anapata protini. Sawa eh? Ushakusikia protini eh? Kazi ya protini mwilini ni kujenga nini? Mwili. Kwa hiyo mtoto wako akue vizuri kimwili na kiakili, lazima ale kundi la ngapi? La pili. Lakini wewe ukiwa pale nyumbani utakiwa uangalie chakula gani mimi binafsi naweza kukipata nikiwa wapi? Nyumbani. Kama njugu hakuna, tafuta mbadala wa njugu, kula maharage basi. Si ndio hivyo? Kama sina nyama au samaki, dagaa si hawa hapa. Ule nini? Dagaa. Hili ni kundi moja. Tupo jamani? Lakini kwa watoto chini ya miaka 5 hawa hapa, tunashauri zaidi yale vyakula vya asili ya wanyama kama dagaa, hizo samaki, mayai, maziwa, nyama, ili ubongo wake ukue vizuri. Hapa ni baadhi, najua mboga ziko nyingi. Hapa mimi nimeleta mfano tu. Kuna haya majani, kuna nyanya, sijui kitunguu, karoti, hoho na mboga za majani za kijani zote mnazojua ziko wapi? Ziko kundi la ngapi? La tatu. Kazi ya hili kundi ni kulinda mwili usipatwe na magonjwa. Sawa? Na nikila hizi hivi mboga mboga hizi napata protini, napata vitamini na madini ambayo kazi yake ni kulinda mwili usipatwe na nini? Na magonjwa. Kwa hiyo mtoto wako asiugue mara kwa mara, lazima ale mboga mboga kwa wingi. Sawa jamani? Na anatakiwa kula mboga kila siku. Mpo? Chakula cha mchana kiwe na mboga ya majani na usiku kiwe na nini? Na mboga ya majani. Na sio ile mboga umepasha mpaka imekuwa rangi fulani hivi. Inatakiwa iwe na kijani yake ile ile. Sio tunapika mboga wewe mpaka zinabadilika na rangi. Tutaona mapishi. Kuna mboga pale. Tutaona mapishi pale leo. Hastaki kuiva sana. Na tukipika takiwa ziwe zinafunikwa kwa sababu kuna virutubishi vinapotea kwa mvuke. Kwa hiyo ukiacha wazi virutubishi vinafanyaje? Vinapotea, mtoto anakula majani matupu ambayo hayana kitu chochote.